Kama mnavyoona tumekuja kuangalia chuo chetu hiki cha FDC. Kiko karibu kabisa na tunapojenga VETA ya mkoa. Kwa hiyo nimefika hapa nikaamua kuja kutembelea hapa. Hiki chuo kimejengwa miaka 70 mwishoni. Majengo mengi kwa kweli yamechakaa sana. Kwa mfano nyumba ya mkuu wa chuo ni mbovu, amehama ameenda kupangisha. Lakini furaha kubwa ni kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa hela milioni 621. Kwa hiyo tunaona majengo mapya haya ambayo yamejengwa hapa tayari na kuanza kukifanya chuo kianze kuwa na sura mpya na kupendeza. Huko tunakoenda, kwa sababu ya maelekezo ya rais wetu, tunahitaji sana kuwa na elimu ujuzi vitendo. Sio ujuzi, ujuzi vitendo, practical training ambayo inawasaidia sana watu wakimaliza wanaweza kaajiriwa. Lakini si hivyo tu, chuo hiki pamoja na vyuo vingine hivi vya FDC vinachukua wale watu walioacha shule lakini wanataka kuja kumalizia shule. Wengine wanataka kwenda kuingia sekondari, wamalize wafanye mtihani wa form 4, wanasoma hapa huku wanafanya elimu ujuzi vitendo na kusoma darasani. Na huu ni msukumo wa rais wetu kwamba tuhakikishe kwamba kila mmoja anaenda shule, awe ni binti amepata mimba, amejifungua arudi, mtoto amekuwa mtoro ajirekebishe arudi kusoma, kwa sababu rais wetu anataka kila mtu asome shule aweze kujiendeleza katika maisha yake. Kwa hiyo tunafurahi sana kuona kazi kubwa ambayo imefanyika hapa, na mkuu wetu wa nani yuko wapi? Njoo. Nadhani usimamizi mliofanya hapa naona ni mzuri, kazi ni nzuri. Na nakushukuru mnatusaidia kusimamia pale kwenye kazi pale. Kazi inakwenda, tumeziona changamoto, lakini changamoto ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo tusije tukasema kwamba tunawasema bila kuwatia moyo, kwa sababu wewe huna hata gari hapa, sio? Lakini wewe na kamati yako umesimamia ujenzi wa kule. Zile changamoto tulizoziona watakuja wale hasa wahandisi kutoka chuo cha Arusha Technical College ambao ndio wanatupa utaalamu wa kihandisi, alafu tutaona namna kujirekebisha, tutamaliza. Kwa hiyo hongera sana.
Nashukuru.
Serikali ya awamu ya sita kwa kweli kuwekeza kwenye vyuo hivi, kuwekeza kwenye elimu kunatusaidia sana. Na mimi kwa kweli nafurahi sana kwamba hiki kimekuwa kipaumbele kwa serikali yetu, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Yako mengi ambayo kwenye elimu tumeyafanya, nitakuwa naeleza kila siku. Lakini kwa hapa Bariadi kwa kweli lazima nimtaje vile vile mbunge wa hapa Mheshimiwa Andrew Matthew Kundo ambaye naye ni naibu waziri, kwa sababu kwa kweli kila akikutana na mimi ananizungumzia kuhusu VETA hapa ikamilike. Aliweka msukumo mkubwa sana kuhakikisha kwamba Simiyu inapata VETA ya mkoa. Amepambana sana kuhakikisha kwamba madarasa mapya yanapatikana, majengo mapya yanapatikana katika chuo hiki hapa, na sasa hivi ameshikilia kuhakikisha kwamba tunajenga VETA ya wilaya hapa, na hiyo VETA ya wilaya itajengwa. Atakuja hapa Mheshimiwa Kipanga siku za karibuni ili kukabidhiwa eneo kwa ajili ya kujenga VETA. Kwa kweli tunampongeza mbunge wetu ambaye ni naibu waziri vile vile, kwa sababu anatusukuma, anatukumbusha, anapigania Bariadi kwa kweli. Kwa kweli Bariadi imepata mpiganaji.